Before hiyo kitu yote ihappen ya kunyamaza ya mi sikuwa that umenipigia hizo story zote, tumekuwa na hiyo time ya kurelocate cause sahii tuko mbali sana.
Virginia akikuja kuniona mpaka yeah. Guys, we are very far.
Hata kama mwalimu wa maths alisema hatuwezi fika mbali, hapa ni wapi?
Hey, hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Ai. So tuko very far and nakushukuru tu sana all that long venye kumekuwa kukihappen, but sha relocate and thank you so much kwa wale mmekuwa na Shiba kwa hiyo time yenye sikuwa, and kwa wale nimekosea kina Larissa, Melody, I apologize so much na apologize, nasema I'm sorry. Pia we Shiba, si unaelewa tu, si nimekuwa apologize ya kutosha, si nimekuambia naweza kubeba hata bere ya kirede. I will be looking forward.
Kwanza kama iko mwenye alikuwa amekasirika na wewe sana sana sana, leo ukienda umpigie simu, Hey, ndio nategemea kufa kupona, wewe ndio nategemea, chochote kitanizuia kuingia mbinguni utaniondolea.
Utakuwa Nani?
Hello guys, welcome back at Shiba Mango channel. As you all know, this is the number one channel guys, number one channel full of flavor, juicy juicy mango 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 mango. Umeenda wapi tena? Unajua wewe ndio unafaa kusema hiyo mango mango.
Mango mango.
Juicy juicy.
Mango mango. Unajua mimi mango mango.
Juicy juicy. Guys, vile mmesikia leo tuko na mango mango. Mango mango is back guys. So hope mko fiti kabisa. I know it has been so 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 long since to update kitu hapa YouTube, lakini guys, it's just that a lot of things zimekuwa zikihappen, ndio maana hatujaweza kuupdate in one way or the other. Though kila kitu sahi iko poa. Dicky, it's just that Dicky was not feeling well, alafu pia mimi I was not feeling well, likewise the baby pia hakuwa na feel poa, lakini saa hii tunashukuru Mungu kabisa, tulipata nafuu. Tunaweza ongea, tunaweza move, tunaweza cheka, eh? Alafu pia as in a lot of things have been happening, ndio maana tukuwa tunawa update guys. Kuacha hiyo story ya ugonjwa na kila kitu, tulikuwa tunaangalia vile tunaweza relocate, kwa sababu hii story ya Lucy kufanya nini, anaenda anapigia watu tenants makelele nini nini, ikaleta tu mambo mingi kwa Tiplo. Ikabidi tumehama, ikabidi tu tumeshift, lakini guys tuko poa kabisa, tuko fimbi titi. Nasikia hiyo ndio lugha inaongewa sahii mtaani. Msishangae, Shiba umejulia wapi hizi mambo za Tiplo na mko fimbi titi? Nimejulia mtaani. So guys, hope mko poa kabisa. We really missed you so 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 much. Hope mko poa, mko poa, tumewa miss. I just want to thank you so so much for your prayers, for your effort and everything that you've been doing. Just endeleni na spirit kama hiyo. Your prayers are just zinafikanga, zinafikanga haki, na Mungu huwa anajibu maombi yenyu. Like first and foremost, nataka kushukuru sana sana Njeri, asante sana. Nataka kushukuru Michael Gachagua, wherever you are, God bless you. Nataka kushukuru my dad Mwambu, God bless you so much. You've always been there, your prayers mmekuwa mkitu support. Asanteni sana sana sana, Mungu awabariki sana sana sana. Na nimewamiss sana anyways, lakini leo ndio huyu mimi tumekuja right back on the camera. Tunaanza sasa kazi, kuchapa kazi kabisa kabisa kama kawaida. Hamtakuwa mnatumiss kwa sababu ni usoma comments hadi tukipost TikTok naona watu wanasema mbona mrudi YouTube, kwani mliacha YouTube? Aki woye, tumewamiss kwa YouTube, tumewamiss kwa YouTube. Lakini sahii Dicky Dicky, see we are back kabisa kabisa, hakuna kupotea.
Yeah. Kabisa. Yeah. Kabisa.
Hey, guys, mnasikia ndume inaguruma huko nyuma. Dicky Dicky, umekula nini unaguruma guruma hapo? Hmm? Unajisikia aje by the way kurudi back on set? Unajua watu hawajakuona.
Wataniona tu.
Walikuwa wamesema unaona viboko zako, hmm? Zinakaushwa.
Zinakaushwa, sawa? Mm? Umetayarishiwa viboko guys, lazima tumchambe huyu Dicky. Ametukula akili sana, ama ni aje guys? Dicky ametukula akili sana sana sana. Mimi kwanza Dicky, usiponiapologizia Mbele ya kamera, tunakosana sasa tena.
Mbele ya Kerede.
Mbele ya Kerede tunakosana aki. Eh? Ile madhara ulitufanya kwanza, kama iko wenye unafaa kuapologizia sana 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 ni akina Larissa. Juu tangu utoke haujakuja kwa kamera kuambia oh, pole, kuapologizia, not even a simple phone call. Haujapiga hata simu Dicky Dicky. So ao yeye pamoja na Melody wamekuanikia viboko, wanafaa kukucharaza kweli kweli.
Tell
Wanafaa kukucharaza. So guys, Dicky Dicky ako hapa. Najua wengi wenyu mnatamani kumuona, mmekuwa mkiuliza Shiba, uko sure Dicky alirudisha senses zake kabisa kabisa? Hawezi kudhuru kwa nyumba, hawezi kufanyia kitu mbaya. Uko sure Shiba? Lakini sahi siendi kujibu any of those questions, ni Dicky mwenyewe anaenda kuwajibu those questions because ako hapa. I won't talk on his behalf. Atajiongelea tu yeye mwenyewe man solo, ajitetee kwa wadau, Na awambie pole kwa sababu we warned him guys. Si mnakumbuka tukimwambia Dicky usiende kukutana na Lucy ukiwa peke yako, you never know what's going to happen, lakini he never listened to us, so aliface the wrath. Anyway, Dicky, you're not supposed to be punished kwa sababu ushakuwa punished already, si ndio? Si you learned your lesson ama?
Hey, bana, Mimi nimepitia bana. Nimepitia, hey.
Unatoka kwa Shiba Mango kwenye anakupikia, anakuwekea kila kitu kwa meza, unapelekewa maji kwa bafu, alafu unaenda kwa Lucy. Wewe ndio unapelekea Lucy, unampikia, unammopia duster, unamfanyia nini, uko karibu hadi kumbomoa nywele, ama hata ulimbomoa nywele. Wewe, Next time najua utarudia the same mistake, si ndio guys? Ali learn his lesson, he will never do such a mistake, aliniambia mwenyewe. So guys, alafu wengi wenyu mmekuwa mkiuliza kama tulienda tukachukua Prince ama Prince ako wapi, Prince ako aje. Guys, vile mulisikia, I was warned by Angel Akoth, akaniambia nisiende kuchukua Prince, niache Prince akae na mama yake. Mama yake akisikia kama atamtupa ushago ni sawa tu, kwa sababu he was living, si ati hakuwa anaishi kabla nimchukue, he was living though no, he wasn't living a good life. Lakini sasa nitafanya nini? Itabidi tu nimezoea, kwa sababu niliwarniwa that hiyo ndio main thing yenye inaweza tuma Lucy arudi tena atu threaten, atufanyie hizo mavitu zake mbaya mbaya, aroge Dicky, afanye nini. Only Prince that inaweza fanya arudi tena kwetu. Lakini sasa juu hatumtaki na hatuna haja na Lucy, si tukae tu maisha yetu, ama mnaona aje guys? Tunaweza kaa tu maisha yetu, Bila kujiinvolve na mambo zingine mingi mingi ndogo ndogo. Niko na mtoto mimi, na acha nikae sasa na mtoto wangu, acha niangalie vile kata grow, vile katasoma, vile katakula, vile katavaa, vile nijishughulishe tu na maisha ya mtoto wangu. Juu mimi kitu nimeona guys, ile experience nimepitia, Dicky, I'm sorry if I'm talking bad, Utanisamehea tu, lakini ile kitu mimi nime experience, ile kitu yenye mimi nimeona, we wacha tu kila mama alee mtoto wake. Kama ni mtoto anaweza fanya ni go through kitu yenye nimeona this time round. Hapana, sita take it. I just won't take it anymore. Nitakaa tu maisha yangu, nitajaribu my very best. Nijaribu tu yani kuacha kufikiria mambo ya Prince, though nampenda sana tena sana, kwa sababu kukaa naye hizo miezi zote nimekaa na yeye, Nilikuwa nisha adopt kukaa na yeye, nilikuwa nina enjoy the journey of raising mtoto mwenye anatembea, anaongea, mnaweza piga story, mnaweza like, it was a lively house. Prince akiwa hapo, lakini juu sahii hayuko na kama Dicky hayuko, ni mimi tu naimba malullaby, napigiwa manduru, sina mtu wa kuongea na yeye, najiongelesha tu juu baby Ifan bado haezi ongea, lakini it's just okay. Dicky Dicky, what are you planning? Come and say hi to your people. Ama you feeling shy? Usiogope. Kuja uambie wadau kitu. Si ndio guys, si mmemiss. Kama ni viboko achapwe ziishe, aache kujiepusha epusha kupenya penya hivi. Wanasemanga siku ya nyani kufa kila miti huteleza, na leo ndio ile hii nyani, na leo ndio hii nyani inakufa.
Kila miti siku ya nyani kukufa, kila miti inapakwa sabuni, salad na remis inatereza. Kwa unajua mimi ndo nilikuwa na direct pale nyuma guys. Manze najua imekuwa so long and it has been so pathetic, kama niseme aje. Haijakuwa fiti, but I want first and foremost kuapologize tu kwa wale nimekosea. Najua ni wengi sana. Matusi zimekuwa mob pale, but guys mnajua all in all, ulikuwa usha introduce channel. Unajua karibu nianze kusema mango mango hapa juicy juicy. Lakini kama huja subscribe manze, jo enda pale jo subscribe kwa hii channel ya Shiba Mango. Dicky is back, nimerudi and basi niko possessed sahi. Niko fiti.
Are you sure uko fiti?
Niko fiti. Ukiona niko pale nyuma, kwani nilikuwa nalewa ama?
Hebu inua hivi mguu. Haukuwa unalewa, lakini ulikuwa unalewa na madawa.
Madawa. Kwa hizo machams.
Ulikuwa unaambiwa ruka ukienda kwa Shiba, unaruka ukienda kwa Lucy.
Ay, hiyo ilikuwa mbaya sana, but guys niko hapa, Matoa yuko na hata nimeanza kuremember them days pale nikiwa director wa Shiba pale. Tukimbizwa na makatels ndiye akina Stanoa nishike, but sio story, acha tuache na hiyo story. Manze guys, ijakuwa rahisi pale. Nilikuwa so possessed, but I'm back.
How was it?
Ilikuwa like hata nikiwatch the previous videos pale, Larissa, I'm very sorry mkiwa na Melody pale, nachukua mpaka chupa ati nipige Larissa, na alikuwa, and she was my good friend pale.
Imagine that was so bad. Imagine that was so so bad.
But guys, all in all, I'm back. Kila kitu imehappen vile imehappen. I apologize pia wewe na kuapologizia Shiba Mango.
Ni apologize vizuri.
You know, unajua tu wewe tu ndio una
Guys, si lazima nibembelezwe ama mnaona aje?
hata siku kubembeleza peke yake, naweza kubeba hata mbele ya kiridi. Hata mbele ya kiridi.
Unaweza nibeba.
Yeah, kila mahali you understand all in all, eh?
Yeah.
And kila kitu imekuwa ikihappen pale pale kwa social media. What is happening on YouTube, my friend? Nini na happen hapa kwa YouTube guys?
Ndio hata nashindwa by the way.
Niambieni. Kila kitu.
A lot has been happening, like kila kitu it's all about witchcraft, Illuminati, vitu kama hizo.
Ndio naona pale kwa social media mpaka kwa Brian Nyandika mambo tu ni uchawi charms. Kwa Yuzi naona watu wanamea panya kwa uso. Oh, what is, na unajua sielewi vizuri.
Hai.
Hata mimi nimekuja kuamini hizi majuju is real.
Story ya Riaga, sijui msichana earrings and we.
Ya Riaga pale. Wewe unajua mimi ndio na direct. Acha niangalie if there's still is still rolling hapa. Ikose kuendelea kuroll but iko fiti eh.
So mi nasikia hii story tu ya watu wa YouTube inachosha kabisa kabisa.
I apologize guys.
A lot has been happening. Watu wengi sana wameingia kwa uchawi, kwa uganga, hizi mambo za Illuminati, kutoa sacrifice, kufanya nini. Unaona hadi pasta mzima. Kama nani anaitwa aje?
Nani?
Mackenzie. Paul Mackenzie, na vile alikuwa anaaminika na watu wengi.
Hizo mambo za Shakahola huko nini?
Unaona vile ameua watu wengi. Yaani mi sahii niko tu na uoga fulani, the fear is inside me.
Nimeona.
You never know nani anakuelekeza at the right place ama go right feet, at Jesus feet. Unaona?
Bana bana.
Huwezi jua ni nani anakuongoza kwa miguu ya Yesu.
Lakini usijali, usikuwe na hiyo woga. I'm back. You know your savior is back hapa, mtu atakudefend.
Hautakula tena machams, hautapuliziwa tena machams.
Chams.
Na Dicky, you should be very very prayerful.
Unajua by the way. Unajua sasa, unajua pale hadi pale mali nilikuwa pale kwa Lucy, nilikuwa mimi nikaa mfungwa. Hizo story mmeniambia.
I know, I know. Wewe ndio unaosha vyombo, unapiga duster.
Nilikuwa mimi nikaa mimi ndio niko pale napiga. Amekelea tu miguu juu ya meza pale.
Even after that, after nimetoka hapo, after aliombewa akatoka mbio, unakumbuka akitoka mbio?
Yeah.
Mi niliweza kurudi back, nikarudi nikagonjeka. Hizo charms zikitoka sasa kwa mwili yako pale, cause nakumbuka kuna mahali Lucy, kuna mahali alikuwa anapeleka mtu. Unajua venye mlinitoa huko Juja. By the way, I want to thank Njeri so much pale. Njeri, God bless you so much. Akina umewataja wote, Michael Gachagua, yeah, they have been with you all through that. Kama hiyo time yenye sikuwa pamoja na wewe all that long. And right now before hiyo kitu yote ihappen ya kunyamaza, ya mi sikuwa that umenipigia hizo story zote, tumekuwa na hiyo time ya kurelocate cause sasa tuko mbali sana.
Virginia akikuja kuniona mpaka. Yeah. Guys, we are very far.
Hata kama mwalimu wa maths alisema hatuwezi fika mbali, hapa ni wapi?
Hey, hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Ai. So tuko very far and nakushukuru tu sana all that long venye kumekuwa kukihappen, but sha relocate and thank you so much kwa wale mmekuwa na Shiba kwa hiyo time yenye sikuwa, and kwa wale nimekosea kina Larissa, Melody, I apologize so much na apologize, nasema I'm sorry. Pia we Shiba, si unaelewa tu, si nimekuwa apologize ya kutosha, si nimekuambia naweza kubeba hata bere ya kirede. I will be looking forward.
Kwanza kama iko mwenye alikuwa amekasirika na wewe sana sana sana, leo ukienda umpigie simu, Ni mam Joyce.
Takuwa Nani? Ay, sasa ndampigia simu and unajua
Eh? Kwanza alikasirika sana ukisema ati sijui mtoto akufanani, sijui nini nini.
mimi, unajua hizo video, unajua those videos by then nimeziwatch sahi and guys nimekuja kuamini
Eh. Ati nipeleke Steve mtoto wake. What was the meaning of that?
mimi si mimi nilishai kuambia hivyo, mtoto si mtoto anafanana na nani?
Mtoto unaona akifanana na nani? Photocopy ya nani?
Si ni photocopy ya babake.
Alafu baba yake ni nani?
No, babake ni Mango Mango, babake ni Diki Diki. So guys, I apologize.
Unaona vile unasema ukicheka.
Si ati unajua by then nimewatch hizo videos pale and guys, I apologize so much cause hizo videos sio mimi. Huo jamaa simjui. Huo mchama unamjua? Huo mchama.
Huo mchama alikuwa charmed.
Huo mchama alikuwa charmed kwa sababu huo mchama mimi simjui. Huyo sio Diki. Diki sasa ndo huyu hapa, Diki ndiye anaongea saa hii. Nimewatch those videos and manze nimekuja kuamini hizi charms zinakuanga real na ni ukweli, cause hapa kwa YouTube nimeona so different charms zikifanyika, mambo tofauti tofauti, but I thank God cause pia mimi nilikuja nikajionea na macho, cause huko mahali mulinitoa huko Juja, huko mahali unajua Lucy after alikuja aliweza kukomboa nyumba yake huko Juja. Huko Juja ndiye anakaa. And huko Juja kuna mahali ka kijiji fulani huko alikuwa ananipeleka. Ka kijiji huko tulikuwa tunaingia kunaitwa Karatathi huko Juja. For those who live in Juja najua mnaelewa mahali kunaitwa Karatathi. Ka kijiji fulani kanaitwa Karatathi.
Karatasi.
Ni Karatathi na Kikuyu azina si karatasi, Karatathi.
Ni karatasi.
Kuna mahali panaitwa hivyo kwa kijiji fulani. So tulikuwa tunaingia kwa forest huko. So ukifika hapo kuna mahali tulikuwa tunaenda, I don't know what she was doing, sijui kama pia alikuwa anatumiwa na njia zingine zenye hazifai. Ulikuwa unaenda unajipata uko somewhere else. Tunaenda hapo ukui wewe tena. So mi hata sijui nini alinifanyia.
Kai.
Cause the moment nilikuwa okay, tutakubaliana na wewe hata kwa nyumba niambie nisiende kupatana na Lucy. But the moment tunaenda tunapatana na yeye, kuna venye mind ina change, sijui nini inakuingilia. And that was, hiyo ndo kitu ilikuwa ina happen. Nakuja na unaona hata na change hizo videos vile nimeona, nikirudi kwako niko sawa, nikitoka siko sawa.
Juu mama aliniambia, Mam Joyce aliniambia hata nisikuweke lawama ukikuja kwa sababu that's not you.
Ikakuja ikakuwa worse, tena ikakuwa worse. Na sina sikia
Hata huko kunaitwa aje kwenye yako South Africa, pia huko kuna uchawi ya aina ya juu sana.
wapi huko?
Hivyo ndio watu wanafanyanga mauchawi kwa makaburi na nini na nini.
Basi nasikia mumeanika viboko huku kwa mabati zikauke, mumezipaka maji, munipige nazo. Na unasema mjaniekea lawama.
Mi siwezi kupiga, lakini wenye watakupiga wako tu.
Unajua wako. So that is what imekuwa ikinisumbua akili sana. Sijaweza kuwa nikicommunicate na some of the fans, wamekuwa wakinitafuta, niko offline, niko mteja, cause nilikuwa like traumatized.
Traumatized.
Traumatized. Unajua kizungu inapotea kidogo, lakini Niko sawa, niko fiti sahi, niko fiti, I'm good sahi. At least naweza fanya 1 2 3 hapa pale, naweza direct, naweza nikuja hapa mbele ya content to shoot content. And niko fiti, hata naweza toa hizi waone niko fiti, napikiwa vizuri, naangaliwa vizuri.
Guys, mnaona huyu ni mtu alikuwa ward ya Shiba Mango, sawa?
Nilikuwa mgonjwa, sikuwa na feel poa. Unajua niliambiwa
Lakini unaona vile amerudi, ananona makai.
Wewe. Hebu acha nirudi nika direct.
Unanona makai, hutaki kuadmit niona, eh? Unafaa unishukuru sana.
Nakushukuru and I thank you so much.
Haya, na unafaa kuniangalia vizuri.
Lazima, lazima. You know,
Unajua vile nilikuwa traumatized na hiyo story pia mimi. Unajua vile nilikuwa nasikia vibaya.
guys, nime apologize mara ngapi? You know, hadi mafans pale unajua.
Guys, inafaa ni apologize na kakuku hivi.
Hey.
Ama mnaona aje? Nipatie za kuku, nipike kuku leo nisikie vizuri.
Hautambui wewe maunenge.
Ah, ah.
Nakuletea maembe,
Wewe mimi sitaki maembe na mawaru.
miwa na malenge.
Makash crop za Nyandarua.
Yaani mawaru. Si unajua hata maembe, malenge. Wewe unajua mango mango, unapenda maembe sana, mamaembe, mamiwa.
Eh, lakini hiyo maembe naikula nikisha kula kuku. Meal ni fruit after meal.
Meal after meal.
Fruit after meal.
Si meal after meal.
No, fruit after meal.
Unajua utakula kuku, kule ugali, kule chipu, kila kitu.
Mimi ninataka kuku na ugali, sawa?
Sawa. So guys, niambieni, while Dicky was away, what was happening here on YouTube?
Na maembe.
While Baba was away, Baba mwenye nyumba,
I can answer that.
while I was away, what was happening?
While you are away, everybody was so stressed. Everybody was so, so, so traumatized. Eh? Everybody was so worried. Everybody was so angry at you. Everybody, kila mtu alikuwa analia kwa sababu yako, Dicky, by the way.
Walai.
That's how much we love you.
Walai.
We really love you.
But I'm back and fiti.
Next time, don't do the same mistake, please.
I will not repeat the same mistake, guys, and I'm on my knees I'm at my lowest point of apologizing. Yani nimeji na Kikuyu inaitwa kwenyihia, kujipeleka chini kidogo, at least you humble yourself.
Yes.
I'm humble, nime humble. Na wamesema I'm sorry, but hata kama ikuwa ni kupenda kwangu, I must apologize bado. And everything itakuwa tu sawa. Mnaona venye tuna flex pale, ingieni pale kwa TikTok, by the way, TikTok pale @ShibaMango, muangalie venye Shiba ananengua viungo pale.
Yeah.
Hakuna ama nadanganya. Kuna wenye wako pale tu bado hata kwa TikTok wanaona hizo vitu zote venye zina happen.
Wanaona? Ni sawa.
But guys, I'm back, content after content, tutakuwa tunawa update right now.
Yeah. Yeah, by the way, guys, we are now fully back.
Vitu mpya mpya, no?
After this content, expect a lot of contents from us.
Lakini si mambo ya kuonyesha watu ati
Sasa vile our lifestyle na nini na nini.
hawa lifestyle vile inaendelea, ati sijui wote tulipatana sijui na nani hivi, wanaweza kututrace kila mahali.
No. Yeah. Na locations pia tumezima.
Hata location mahali tuko mbali sana, hata mwalimu wa math,
Hatutaki hapa ni wapi?
hajui mahali niko saa hii. Hizi ni trace.
By the way, guys, tumeenda so so far away from where we were. Locations tumezima na hatutaaja sema tuko wapi. Ni jueni tu tuko safe, tuko somewhere so safe, so secured.
Na muendelee kusubscribe. Unajua kuna wale watu wana watch, kuna mtu ana watch hapa, mtu ana watch na haja subscribe.
Na just subscribe.
Na ako na bundles, ako na bundles mingi sana, ana watch na haja subscribe.
Subscribe, guys.
Manze, kama wewe, if you are new on this channel na kama bado una watching this channel, please continue liking the video na usubscribe manze, kama huja subscribe hapo, eh? Subscribe hata at least tuku appreciate pale kwa comments pia, ukicomment hapo kwa comment tunaku appreciate pia wewe.
Yeah.
Kabisa.
So guys, we love you so much. We just wanted to let you know that we are now fully back and expect a lot of contents from us. We are not going to be quiet anymore, sindio?
No, yeah, that is true.
Yeah, like we'll be updating you from henceforth.
Kuna kwanga na kitu kama hiyo?
Yeah, henceforth.
Yeah.
Inakuwaga henceforth. See.
So guys, we really love you. We missed you and we know that you missed us too.
I missed you, I missed you too. Na nawapenda pia, I love you so much. Wewe.
So guys, if this was your first time watching at Shiba Mango channel, please
Do not forget to subscribe hapo manze. Finya kengele ile ting ting.
Like the video
And usikose kucomment hapo chini.
na pia usikose kushare.
Una share.
Share is caring.
Sharing is caring.
Bas, hivyo tu.
Hivyo tu. Ama kuna kitu ingine mlikuwa mnataka niseme? I'm out.
Bye guys. Mwah, you're the best. I love my fans, by the way, DICKY.